General wa Jeshi la Magereza, wengine tunaweza mkakaa pamoja nami pia. Kama ulivyotangulia kusema, nimeambatana na Janet Elongi, Mheshimiwa Mustafa Siyani, Mheshimiwa Juliana Masabo ambaye ni jaji mfawidhi Mahakama Kuu Kanda ya Dodoma, lakini pia tunaye mkurugenzi wa mashtaka ndugu Sylvester Mwakitalu na naibu mkurugenzi wa mashtaka, tunaye msajili mkuu na viongozi mbalimbali ambao tumeambatana nao kama ulivyokwisha kuwatambua. Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuendelea kutujalia uhai kwa sababu ya rehema na fadhili zake, na leo tuko mbele yenu na namshukuru pia kwa kunipa fursa ya kukutana na ninyi. Kama ulivyosema Commissioner General, mimi ni ziara yangu nje ya mahakama kufanya ni ya kwanza. Ni ya kwanza nje ya mahakama. Shughuli yangu ya kwanza ilikuwa ni kuwaapisha mawakili wapya. Kwa hiyo kazi ambayo tulifanya tarehe 3 mwezi huu. Kwa hii sasa ile ni ya ndani ya mahakama, ni shughuli ya jaji mkuu. Lakini nje ya mahakama hii ni taasisi ya kwanza kuitembelea. Ninakushukuru sana kwa mapokezi, lakini nakushukuru zaidi kwa taarifa ambazo uliandaa mapema na kutupatia, ambayo kwetu sisi inatusaidia kufanyia kazi changamoto mbalimbali ambazo ndugu zetu wafungwa na mahabusu wa aina zote wamezitaja katika risala zao. Baada ya muda tutaenda kuzungumza na wafungwa na mahabusu kule wa kike, lakini ukweli ni kwamba mlipata notes fupi, tumefanya maandalizi makubwa, tumepata taarifa hizi za kutosha, na kwetu sisi hizi taarifa ambazo tumezipata hapa, malalamiko haya yatatusaidia kubuni mikakati. Kwanza tunatambua tatizo, sasa matatizo ni yapi, lakini yanatusaidia sasa kubuni mikakati namna ya kushughulikia changamoto hizi kwa ufanisi ipasavyo. Ndio maana unaona tuko hapa, tuko pamoja na mkurugenzi wa mashtaka, lakini ambao hawako hapa nadhani ni jeshi la polisi, lakini kwa maana ya mahakama na ofisi ya taifa mashtaka tunao hapa kuonyesha kwamba hili swala si ambalo linaweza kutatuliwa na taasisi moja. Ni swala la taasisi mtambuka. Na nyinyi magerezani kuna kitu mmefanya, ikiwa ni pamoja na kuwatunza hawa ndugu zetu na kuhakikisha kwamba mnafuatilia yale yanayowahusu kama haki na stahili zao, ikiwa ni pamoja na kutuandalia mkutano kama huu, lakini na kuandaa taarifa zote hizi, na leo wameweza kuwasilisha kwetu, na mahakama na ofisi ya mkurugenzi wa mashtaka kama ambavyo wamesema na wao wenyewe na wewe umesema hapa, tumekuwa na tabia ya kutembelea magereza haya mara kwa mara, na umetambua tangu mwanzo tulipokutana pale, na hata hapo umeendelea kushukuru kwa jinsi ambavyo mahakama tunafanya ziara kutembelea magerezani, lakini pia na ofisi ya taifa mashtaka chini ya mkurugenzi wa mashtaka ambayo naye anaonyesha juhudi kubwa sana za kutembelea magerezani, na umekuwa ukimshirikisha hata pale ambapo kunapokuwa na changamoto mbalimbali kwenye baadhi ya magereza, ukimuomba na kuambia bwana niandalieni tu siku mimi nitakuja, na kwa kweli anapoenda pale kunakuwa na ufumbuzi. Kwa hiyo nitumie fursa hii sasa pia kumpongeza mkurugenzi wa mashtaka kwa hatua hiyo ambayo amekuwa akiifanya, na kwa kweli kwa kazi zake zile ni muhimu akatembelea magerezani. Tunao wasaidizi mbalimbali kwenye hizi kanda. Wakati fulani tunapata taarifa za ndani, lakini unapoenda kwenye gereza pia unapata taarifa zaidi za kusaidia kuboresha utendaji wa kazi. Sasa kwangu mimi, pamoja na kwamba nimekuwa na tabia ya kutembelea magereza mara kwa mara, lakini hii ziara ya kwangu hii inakuja pia ikiwa ni na sababu mahususi. Nilipoapishwa siku ile, moja ya maelekezo ambayo rais aliniambia Kwamba nifanyie kazi mapendekezo ya Tume ya Haki Jinai. Sasa kule ofisini tuna hayo makaratasi, lakini unapoenda unapozungumza na wahusika zaidi, unaona wanakupa picha wapi pa kuanzia na mmoja mnaenda kutengeneza mkakati gani wa kuaddress hizo changamoto na mapendekezo ambayo yaliainishwa na Tume ya Haki Jinai. Kwa hiyo Kamishna, kwa mara nyingine tena nikushukuru sana na wasaidizi wako kwa mapokezi haya na maandalizi haya ya mkutano na wenzetu. Na hii nakupongeza pia kwa juhudi unazofanya za kuendelea kuboresha hili jeshi. Na tumepiga hatua kubwa, Mungu ataendelea kutubariki, tutaendelea kupiga hatua kubwa. Haikuwa hivi huko siku za nyuma. Mimi nimekuwa natembelea hili gereza mara kwa mara, na kama ulivyonialika nitaendelea kutembelea magereza japo sio yote. Nimetembelea ile sehemu wanapolala wenzetu waliopewa adhabu za kunyongwa. Pameboreshwa sana kwenye malazi pale. Sasa hivi kuna vyoo ndani, na uongozi wa gereza unajitahidi kuhakikisha kwamba maji yanakuwepo, ikiwa ni pamoja, mbali ya kutegemea maji yanayotoka DUWASA. Sasa pia wamechimba kisima ambapo mnajua kukikamilika yatatandikwa yale mabomba kusambaza sehemu zile, ili wenzetu wanaotumia yale malazi wawe na sehemu nzuri pia ya kuhifadhi pale inapolazimika. Lakini nimeangalia jiko sasa hatupikii tena nishati ya miti inaitwa miti, kuni. Tunatumia nishati ya koa maura ambao umeboreshwa, ni mkaa na ni nishati rafiki, na hii inaendana na azma ya Mheshimiwa Rais ya matumizi ya nishati safi ya kupikia. Si tu kwamba inatusaidia kulinda mazingira, lakini pia inapunguza matumizi ya fedha na pia afya za watumiaji tu wanaopika. Badala pale tungekuta sasa tungekuta watu macho wanatoa ile moshi, wamekuwa na macho mekundu, na pia wanapenga na pengine na kupenga makamasi humo, lakini wanaopika tumewakuta katika mazingira rafiki, na chakula chenyewe ni kizuri sana kwa kweli. Tulitamani tukile, lakini tukaona kama tusije tukamalizia ninyi lesheni yenu. Na mimi sasa baadaye urafiki wetu ukafa. Tukiondoka mnaanza kumbana Mheshimiwa Kamishna General hapa kwamba sasa maana timu ya ugeni wako kule, mbona sisi tumekosa chakula? Lakini tumekiacha, ni chakula kizuri kinachopendeza, kizuri kinachofaa kwa ajili ya lishe, na ni chakula kinatosha. Wewe mkuu wa gereza, pamoja na mambo mbalimbali ambayo umeendelea kuchukua kuboresha hii jeshi, nikupongeze kwa haya. Lakini hata kuwepo kwa hili jukwaa ni maendeleo makubwa sana. Halikuwepo hili jukwaa. Mara ya mwisho tulipokuwa tunafanya vikao, tulikuwa tunakaa upande ule pale, alafu hao ndugu zetu wanakaa. Nadhani ndivyo ilivyokuwa. Lakini sasa hii inatupa fursa hata viongozi mbalimbali, hata Mheshimiwa Rais akija ana jukwaa zuri la kuweza kukutana na ninyi na ninyi mna tunawaona. Na kama alivyosema ndugu yangu hapa, nadhani ni msemaji wa mwisho au yule wa pili, anasema anakupongeza kwa jinsi ambavyo naona hata mnang'aa, mnapendeza, afya zenu ni nzuri. Hii ni juhudi ambazo uongozi wa magereza mnafanya. Kwa hiyo ni kupongeze kwa hizi reforms ambazo mnachukua ndani ya hili jeshi. Sasa leo kama nilivyosema, kama mnavyoniona nimekuja na wenzangu. Sio siku ya kuja kujibu tuhuma au kujibu malalamiko. Bahati nzuri mmetuandalia taarifa hizi zote. Na taarifa nyingine mmetoa tu mfano. Lakini kwa mfano napozungumza juu ya kuachiwa na kifungu kidogo na kisha kukamatwa tena, matumizi mabaya hiyo nolle prosequi. Hapa mmesema hii ni mfano tu, lakini wahanga katika hili ni wengi. Kwa mfano mmewataja. Sasa haya yote sisi tunayachukua, tunayaenda kuyafanyia Unamuona hapa, hili sio la mahakama peke yake, na mkurugenzi wa mashtaka naye anahusika. Kwa hiyo kama nilivyosema, tumekuja, tumewasikiliza. Haya ndugu zetu tuachieni, twende tukae, sio swala la kujibu upande mmoja hapa. Na sisi tukija kwenye ziara kama hii hatutaki kuwa watu wa kuja kuwapa maneno mazuri tu hapa, na hatuwezi kuanza kubishana hapa. Kwa hiyo haya tunaenda kuyafanyia. Like kama tungekuwa na nani, pengine tungewapa ninyi notes ya kutosha, yani muda wa kutosha kuandaa haya. Tungekuja hapa tukasema sasa wewe bwana kesi zako zimepangwa. Lakini alikuwa ananiambia hapa Mheshimiwa Jaji Mfawidhi kwamba kesi zote ambazo zimekamilika wameshapangiwa majaji kwa ajili ya kuja kusomewa mashtaka, yani plea taking. Ndio mnaita kujibu, si ndio? Kwa hiyo ninyi tuaminini. Sasa kuna uhaba wa vikao vya kusikiliza kesi za mauaji. Sasa mwisho mnasema wapo mahabusu wengi wanasubiri vikao vya kusikiliza kesi zao. Kwa mfano katika hili mmetaja hao. Na hapo mnasema na wengine wengi sana hapa gerezani. Ndio mtaona kwamba hii taarifa yenyewe haijitoshelezi. Kwa hiyo tunatoa fursa, pamoja na kwamba hizi tunaenda kuzifanyia kazi, lakini hizo sasa hizo taarifa zionekane kwa uwazi, yani hao wengine wengi hatukuorodhesha hapa. Mnasema na wengine wengi sana hapa, tena mnasema na wengine wengi sana hapa gerezani wanaosubiria vikao vyao. Na wakati huo kuna mmoja amesema hapa siku hizi vikao vinaitishwa mara kwa mara. Wewe Mheshimiwa Commissioner General na uongozi wa gereza hili, gereza kuu la Isanga, kama kuna mashauri mengine zaidi ya haya yanayosema wengine wengi, pamoja na kwamba tunayo kule huko mahakamani, lakini wayaorodheshe, sisi inatusaidia. Hii inakuwa kama checklist, inakuwa kama checklist kwa sababu anaweza kuwa na taarifa ambazo sio sahihi. Itatusaidia na sisi tutaanza kubanana kule mahakamani kwamba hivi hawa kwa nini wanasubiri kitu gani? Hawa wanasubiri vitu gani? Kuna vikao vya kujibu ndio plea taking hizi. Na hayo nimeshazungumza. Lakini kuna mambo ya matumizi ya nguvu kupita kiasi ya polisi wamelalamikiwa, hawako hapa, lakini tutawaambia. Na wanachosema ni kwamba wanapigwa kule, wanateswa, wananing'inizwa, alafu wanakiri, lakini kumbe sio kweli. Ndivyo wanavyosema. Na mnasema katika orodha hii umeorodhesha watu wapatao 9, lakini mnasema na wengine wengi sana. Matumizi ya nguvu kupita kiasi katika vituo vya polisi, na wengine wengi sana. Hao wengine sana wako hapa, unaona, mbona mtaorodhesha majina yao? Alafu kuna kuomba kupatiwa committal proceedings, yani mupewe nakala za na hii sijui kwa nini inachelewa, kwa sababu hizi proceedings zinafanywa, yaya yanapaswa yawe yanatolewa, lakini na yenyewe mmesema ni pamoja na wengine wengi. Mmeorodhesha tu watu hapa kwa uchache, lakini mmesema pia na wengine wengi. Alafu kuna wito wa mahakama kuna watu wanasubiri wito wa mahakama na wamesha mashauri yao, baadhi yao yameshazungumzwa, wanasubiri waitiwe. Lakini afya ya akili kutopatiwa vikao vya wakati kwa wakati, hili nao ni hoja ya msingi, sisi tunakubaliana nayo. Tutaenda tuangalie kule tumefikia hatua gani. Hawa wanaoorodheshwa kwamba wamesha uchunguzi umekamilika, wanasubiri kupangiwa kesi, kwa nini tusiwapangie kesi? Haya nao tunachukua. Ninyi mtakuwa mnaona matokeo yake tu, mtaona matokeo yake. Alafu siku tukija hapa alafu mashahidi kutofika kwa wakati, mashahidi wengine wanakuta wamehama, wengine labda wanapopelekewa wito labda wamesafiri na kadhalika. Lakini tunaye mkurugenzi wa mashtaka hapa, ataangalia namna gani ya kushughulika na upatikanaji wa mashahidi kwa ufanisi ipasavyo.
Na mmeorodhesha katika baadhi ya mashauri, lakini mwisho umesema na wengine wengi. Sasa tunapokuja kwenye huku tunapata fursa kama hii ya kujifunza mambo kama haya. Kwa hiyo tunawashukuru sana. Na hawa walikuwa ni mahabusu, lakini wako wafungwa. Kwa mfano, wafungwa nao wana changamoto zao, zote hizo tunazingatia. Wengine wamekata rufaa na subiri rufaa zao zisikilizwe, aidha kutoka High Court kwenda mahakama ya rufani. Mmezungumza juu ya vikao vya mahakama ya rufani, lakini mmoja wenu hapa amezungumza, huyu wa mwisho ndugu yangu anaitwa nani, aliyetoka Iringa. Na nikushukuru Jema, unaitwa Jema eh? Anaitwa nani bwana? Anaitwa James. Yeye James mmoja ameipongeza serikali. Na sisi tunawashukuruni sana kwa kutambua juhudi zinazofanywa na serikali kwenye swala hili la kuharakisha mashauri yaliyoko mahakamani. Na ameshuhudia kuongezeka kwa vikao vya mahakama kuu na vikao vya mahakama ya rufani. Tunaendelea na hiyo, na hata niwaambieni tu hivi, tarehe 21 mwezi huu, tarehe 21 ni Jumatatu, sisi itakuwa lini? Jumatatu ile nyingine, tunaanza tena vikao nchi nzima vya hizi kesi. Makao makuu ya mahakama ya Tanzania yamehamia hapa Dodoma. Kuna uwezekano mkubwa hapa tutakuwa na vikao endelevu vya kesi zenu kwa wale watakao kuwepo hapa. Lakini tutatawanyika, wengine wataenda Mwanza, wengine watakuwepo Dar es Salaam na pengine Arusha, ili kuharakisha upatikanaji wa haki, kwa sababu sisi tunataka mahakama yetu, moja ya maadili yake ni kwamba kuwa na kuwafikia wananchi. Kwa hiyo haya yote hata yanafanywa ili kuharakisha upatikanaji wa haki. Sasa tutaenda kuangalia hivi vikao hivi havitoshi kama vinatosha au tuongeze au namna gani, lakini tunakuja kubuni na mikakati. Tunapokuja kama gereza hivi pia tunapata picha nyingine tofauti na tunayokuwa nayo kwenye makaratasi kule, kwa sababu hata kule yako mashauri hasa mahakama ya rufani ni mengi yanayosubiri kusikilizwa. Kwa hiyo ninyi tuwaombe muwe na amani, lakini kuna ishu ya vitabu pia mumeomba vitabu kwa ajili ya rekodi mnaokata rufaa, na tuko wote hapa tunaenda kuangalia ni nani ambao wamekata rufaa na vitabu, wanasubiri vitabu vyao. Kuna kitu kimenishangaza hapa, kitu cha kupotea kwa nia. Kwa mara ya kwanza mimi kusikia kupotea kwa nia za kukata rufaa, notice of intention to appeal. Nimetembelea magereza mengi sana katika taifa hili. Kuna kipindi nilitembelea magereza mwaka 2008. Nilitumwa na Rais Kikwete kutembelea magereza nchi nzima, lakini sikuweza kumaliza yote. Nilienda mikoa ile ya kanda ya Ziwa tu. Nilikuwa na Commissioner General Minja wakati akiwa mkurugenzi wa sheria kabla hajawa kuwa Commissioner General wa Jeshi la Magereza. Sikuwahi kusikia habari ya kupotea kwa nia. Sikuwahi kupotea habari kupotea kwa notice. Inawezekana zinapotea hizo notice of intention kwa sababu mnahama, hasa mwe ukisha kufungwa unapelekwa gereza hili, unaenda hili. Lakini kama zinafichwa kwa makusudi, kwanza sio maadili yetu ndani ya jeshi la magereza. Inawezekana labda zinapotea kwa namna tu zinapotea. Lakini suluhu yake kwa zile zinazokuja mahakama ya rufani, nitaongea na wenzangu kule kwamba hawa kama wakiomba sijui kukata whatever rufaa nje ya muda, tuwakubalie tu, sawa, wako gerezani wakate rufaa zao. Na hata huku wanaotoka mahakama hizi za mahakimu kuja mahakama kuu, hatuna sababu kama notice imepotea imepotea. Wao wako gerezani, leo yuko hapa anapelekwa gereza la King'ong'o, sijui anapelekwa sijui gereza gani. Gereza la Kongo. Leo tuko hapa, kesho utasikia tuko gereza la Singida au gereza la Kilimo Mkoka pale. Kwa hiyo uwezekano wa hizo karatasi kupotea unapotea. Lakini ninachoweza kufanya na nini ni kuwaomba, imarisheni utunzaji wa hizo nyaraka zenu zinazo wahusu. Wakati na sisi huku magerezani tutajaribu kuimarisha nani kwamba kuhakikisha kwamba hata unapohama zile nyaraka zako zile unahama nazo. Lakini na ninyi mwe wa kweli.
Msije mkawa nasema pia kwamba nyaraka zimepotea lakini hamkuwa mmetoa hizo notice. Nasikia watumishi wa Mungu. Lazima tuwe wa kweli. Alafu hapa tulianza na sala nzuri, tukatubu. Tukaomba msamaha. Ile ndugu yetu alitusimamisha hapa na sisi wote tukasali. Waislamu kwa sisi Wakristo tunapaswa tuwe wa kweli. Sisi tunachotaka ni ukweli. Tunachotaka ni ukweli. Hili jambo hili huwa kuna hiyo remedy. Kama mtu umechelewa kukata rufaa kwa vyovyote vile, hizo notice labda ulikata hazionekani, basi tuna huo fursa kwamba mtu basi aruhusiwe kukata rufaa nje ya muda. Katiba inachoeleza angalau ni kwamba kila mtu apate hiyo nafasi ya kukata rufaa. Ni haki ya kikatiba, ndivyo inavyoeleza ibara ya 13 ibara ndogo ya 6a imeeleza vizuri. Kwa sisi tulioko mahakamani na maofisa wa jeshi la magereza huwa wanahangaika sana kuhakikisha kwamba kila anayetaka kukata rufaa anakata rufaa. Na kimsingi siku ya kwanza unapofungwa, kitu cha kwanza admission officer anachokuuliza, unataka kukata rufaa? Mimi nataka kukata rufaa, wanaenda na kuandikia ile notice. Sasa ninyi mwe wa kweli. Kama mlisahau au mliona kwamba umeridhika, sasa mmekuja hapa mmepata na walimu wengine wengi na wanasheria wamewafundisha. Unataka kata rufaa, msiseme ilipotea, semeni tu hatukata rufaa. Tutaanza utaratibu wa kuomba kukata rufaa nje ya muda. Na hakuna sababu ya kukatalia. Wanakatalia kwa sababu gani? Lakini ukisema kwamba imepotea, huku jeshi la magereza wataendelea kuitafuta. Mwishowe mpaka unamaliza na kifungo haijapatikana. Kwa ni vizuri mkawa wa kweli. Kwa hiyo kwa jumla ndio mambo ambayo nimeona. Kuna sehemu moja nimeona wakati nasoma hii risala nyingine hawakusaja kwa sababu labda ya muda, na waliosoma hizi risala ni watu mahiri sana, hawakuona sababu ya kusoma kila kitu, sababu wengine walikuwa wameandika. Niliona mnazungumza juu ya watoto wadogo wana umri wa miaka 17 kuingia gerezani. Hawa nao tutawaangalia, sio leo, lakini tutafuatilia tujue kulikoni hawa, hivi ni watu wa kukaa humo gerezani. Kuna mahabusu wamezungumzwa misamaha kwa kina mama wafungwa, wana watoto, hawa ni watu wa kukaa nje. Masuala ya dhamana mmeyazungumza. Yote haya sisi tunayachukua twende tuyafanyie kazi, na mtakuja kuona tu matokeo yake kama nilivyokwisha kusema. Na kuna jambo lingine pia nimeliona, hili ni la kwetu. Mahabusu wa mahakama za mwanzo. Mahabusu wa mahakama za mwanzo. Katika hali ya kawaida hatupaswi kuwa na mahabusu wa kutoka mahakama za mwanzo kwa sababu mbili. Moja, makosa yote yanayosikilizwa na mahakama za mwanzo, makosa ya jinai, haya ni makosa yanayodhaminika. Makosa yote yanaenda kusikilizwa mahakama za mwanzo ni makosa yanayodhaminika. Kwa hiyo mtuhumiwa kama ni mtu mwema kwenye ile jamii, katika hali ya kawaida anapaswa hawa amepata wadhamini. Lakini kuna sababu ya pili pia kwa nini hatupaswi kuwa na mahabusu wa mahakama za mwanzo. Ukiondoa mahakama hizi zilizoko mjini, kwa mfano hapa tuko Dodoma, mahakama nyingine nyingi ziko vijijini kule. Jeshi la magereza, hata jeshi la polisi hawana magari ya kutosha kuwasambaza hao mahabusu kutoka mahakama moja ya mwanzo kwenda mahakama nyingine, kwenda mahakama nyingine, kwenda mahakama nyingine. Unaweza ukakuta jua linakuchwa, muda wa kurudi gerezani umefika, hata hawajamaliza kuwasambaza, si ndio? Kwa hiyo nao ni moja ya sababu za msingi ambayo tunapaswa tusiwe na mahabusu mahabusu wa mahakama za mwanzo. Lakini sababu ya tatu, kuna mahakama nyingine sasa tena hazina mahakimu, zinatembelewa. Sasa kama yule bwana alienda gerezani kule mpaka huyo hakimu aje apatikane, sijui tafutwe na posho. Posho naye ikikosekana, posho naye ikosekana, yule bwana haendi kule. Ukimuuliza vipi hao, unajua sijapata posho. Watu si watauzia humo magerezani. Kwa sisi huku magerezani, huku mahakamani tumeona hili, tunaliwekea utaratibu. Kiongozi nadhani atakuwa ameshatoa maelekezo kwa majaji wafawizi wahakikishe kwamba tunaachana na mahabusu wa mahakama za mwanzo.
Na wakati fulani wao wanasingiziwa tu kesi hivi hivi, badala ya kuwaleta mahakama ya wilaya kwa mwanasheria wa serikali huku kwa DPP. DPP ataichunguza, wale jamaa wanasema tuipeleke mahakama ya mwanzo. Halafu kesi nyingine za kununuliana tu na kubambikizana kesi, hatuwezi kufikia hatua hiyo. Kufikia hatua hiyo. Mumezungumza, mnakaa kwenye vituo muda mrefu, wale mnaopigwa na kuonewa kwenye vituo vya polisi, mengine ndio wanawatoa pale wanapeleka mahakama za mwanzo. Sasa wakisha kupeleka mahakama za mwanzo, sijui utatokaje. Hili tatizo tutataka tulimalize, kwa sababu pia moja ya mapendekezo ya Tume ya Haki Jinai iliyoundwa na Mheshimiwa Rais ni kuja na sheria mahususi kwa ajili ya kushughulika tu na dhamana. Nia ya serikali ni kuhakikisha watu wanapata dhamana isipokuwa kwa baadhi ya makosa. Kwa hiyo tuwekee utaratibu, mtu ambaye ana haki ya kupata dhamana apate dhamana. Kwa mahakama za mwanzo, maelekezo yangu ni kwamba hata kama huyo mtu hana wadhamini, hakimu amwandikie kujidhamini kwa masharti ambayo yatamwezesha arudi mahakamani. Kwa maelekezo ambayo yatamwezesha madhamana arudi mahakamani kuhudhuria kesi yake. Kama akitoroka hiyo kijiji kinapata nafuu, maana sisi tutaendelea na kesi dhidi yake huyu bwana kule mahakamani, tutaendelea na kesi dhidi yake. Angekuwepo angejitetea, lakini kesi itasikilizwa yeye bila kuwepo, na hatimaye ataadhibiwa, atakuwa anatafutwa. Hata akiwa amekimbilia kwao kule Musoma atapatikana, atafungwa gereza la Tarime pale. Kwani wakati mwaka fulani, mwaka 2005, 2005, 2006, 2006 nilikuwa mwanasheria mkuu wa serikali mfawidhi ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali kanda ya Dar es Salaam. Tulikuwa tunatembelea na Mheshimiwa Jaji Kalegea magereza yote ya ile mikoa mitatu, mkoa wenyewe wa Dar es Salaam, mkoa wa Pwani na Morogoro. Tulimawaliza, jaji alikuwa anasema, hawa Mheshimiwa hakimu, hawa mnaweka wa nini humu? Eti sijui hapana, wape dhamana. Kwa hiyo jaji aliwaondoa magerezani mahabusu wote wa mahakama za mwanzo. Gereza moja lile sijui linaitwa wa mikuu, sijui wa mikuu ile lilibaki sikio na sufuri. Kwa hiyo ndiko tunakotaka kwenda, watu wajifunze kuamini, kuwa na uaminifu wanapopewa dhamana warudi wenyewe. Na ninyi kwenye mojawapo yenu ya risala mmezungumza juu ya hii nani hii ya kwamba watu wawe wanapata dhamana, wapewe masharti nafuu, wawe ambao wana makosa yanayodhaminika wawe wana. Sasa changamoto tulionayo ni watu wengine kutokuaminika, lakini kama tunawadhamini, kosa linadhaminika, kukiwa na sababu za msingi sana ndio tunaweza kuzuia dhamana tusikubali, lakini vinginevyo watu wanapaswa kupata hiyo dhamana. Kwa hiyo kwa mara nyingine tena, Commissioner General, nikushukuru sana. Sisi ni watu wazima. Ukimwona huyu mkurugenzi wa mashtaka alikuwa safari. Sasa sijui amekuja na ndege au na ile treni. Alikuwa ameshamtanguliza naibu wake kuonyesha kwamba hawa ni watu wako makini, wamedhamiria kuifanya hii kazi na ambao kazi ambayo kwa kweli wamekuwa wakiifanya kwa ufanisi sana. Ninaye jaji kiongozi hapa anafanya kazi yake vizuri, naye jaji mfawizi na timu yote ya mahakama, na ninyi wenyewe mmetusifu. Sisi hatuwezi kuja hapa kuuza sura mbele yenu. Sisi tumekuja, tuko kazini kwa dhati kabisa kushughulikia na changamoto mlizonazo ambazo ni ninyi ni wananchi halali wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo tukija hivi tuna sababu za msingi kuja, na kama nilivyosema, haya yanatupa picha ya changamoto tunazoshughulika nazo tunapozungumza na watu mahabusu, tunaposhughulikia haki za mahabusu na wafungwa. Lakini kuna watu hapa sasa ndio hawa au walishaletwa wengine, mmesema hao wa Ethiopia. Hivi tangu nimekuja mara ya mwisho na jaji kiongozi anakuja hapa mara kwa mara, wale walisafirishwa hani wengine au ni wale wale?
Hawana wengine mkuu,
Na afadhali wewe ni mtu mzuri bwana, afadhali. Maana mimi ningeshangaa, yaani tuje hapa rafu wawe wabaki tu hapa. Kwa hiyo
wanakwenda na kurudi kila siku, wanaingia tu wao.
basi tunakushukuru bwana.
Wewe msoma risala mzuri sana wewe. Wewe uko vizuri. Yule bwana alisoma risala hapa. Kwa hiyo sasa hapa mtaona hatuna watu wa uhamiaji. Hii tutaichukua sisi tunaipeleka Wizara ya Mambo ya Ndani kwa Waziri wa Mambo ya Ndani kwa ajili ya wenzetu wale ndugu zetu kutoka Ethiopia. Muda wao wa kutumikia kifungo umeisha, wanazuiliwa hapa, ni gharama kwa gereza. Lakini hayo yote hayo kama nilivyosema, yale ambayo yako nje ya uwezo wetu tunayapeleka. Jeshi la polisi nadhani tulisahau kualika. Kama walialikwa basi labda wana shughuli kubwa zimewafanya wasije. Yanayowahusu ya hasa ya mateso na yenyewe tutawaandikia tuwapelekee na kuwashauri waache kama kweli wanawatesa. Lakini na ninyi niwaombeni. Ninyi naombeni sana. Muendelee kuwa raia wema. Na ninyi ni watu wema. Na Commissioner General aliwataka hapa, ninyi mnaonufaika na msamaha, maana anazungumza na ninyi ambao mpo, ambao wengine mna sifa za kunufaika nao msamaha Mheshimiwa Rais. Mtakapokuwa mmenufaika, mkienda kule uraiani endeleeni kuwa raia wema kama mnavyoonekana mkiwa hapa, maana vinginevyo sasa mtakuwa mnawakatisha tamaa jeshi la magereza wanaowatunza hapa na kuwalea, lakini mtakuwa mmekatisha tamaa Mheshimiwa Rais anayewathamini sana na kuwapatia msamaha. Kwa wale wenye adhabu za kunyongwa, kuna sheria inaitwa the Presidential Affairs Act, na ile ndani ya ile sheria kuna kamati ya kumshauri Mheshimiwa Rais huruma kwa wafungwa waliohukumiwa adhabu za kunyongwa. Mwenyekiti wa kamati hiyo ni rais mwenyewe, lakini pia katibu wake ni mwanasheria mkuu wa serikali. Lakini kuna mengine anawasamehe tu moja kwa moja kupitia ile sheria ya magereza, na mapendekezo mengine yanatoka huku magerezani. Mamlaka ya rais ya kusamehe wafungwa adhabu sio kosa adhabu ni ya kikatiba, na Mheshimiwa Rais na watangulizi wake wamekuwa wakiyatumia mamlaka haya vizuri. Yanapatikana kwenye ibara 45 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini kama alivyosema Commissioner General, tabia yenu, mwenendo wa tabia yenu utawafanya muendelee kunufaika na msamaha wa Mheshimiwa Rais lakini pia na msamaha ule wa parole, zile bodi za parole zile za misamaha za mikoa zile. Kwa hiyo mkiendelea kuwa wazuri hivi, na ninyi Mungu ataendelea kuwabariki na mtaendelea kunufaika na hiyo misamaha. Sasa wamezungumza wenzetu wale ambao wamekuwa wamepata misamaha ile moja hasa walioanza, nilio msikiliza yule ndugu yangu wa kwanza kabisa kuzungumza hapa, ni ule msamaha wa Rais Magufuli aliyotengua adhabu ya kifo akafanya kifungo cha maisha. Lakini baadaye Mheshimiwa Rais Samia amekuwa akipunguza miaka 30 tena miaka 20 na kadhalika na kadhalika. Na kuna ombi pale la kusema tu kwamba hata na wao wa mwaka 1994 basi nao waje wanufaike na hiyo. Wameomba tuwafikishie Mheshimiwa Rais maombi haya msamaha. Lakini hata kama tutafikisha na ninyi jitahidini kuandika, kuna utaratibu huo kwa kupitia uongozi wenu wa gereza, kuna utaratibu huo. Mkiyafikisha na ninyi ni vizuri, kwa sababu naomba msamaha ni ninyi. Hata mimi nikiwaombea nilikuja siku moja nikazungumza na wale ndugu zetu wa kule, wakasema niwafikishie msamaha kwa maombi la msamaha kwa Mheshimiwa Rais. Mimi nilichokifanya, nilikuwa jaji wa mahakama kuu hapa, nilimwandikia jaji mkuu. Jaji mkuu yeye akaenda akapeleka kwa Mheshimiwa Rais huko. Wale watu niliporudi hapa nikakuta karibu wote walikuwa wameondoka. Walipata msamaha na kesi zao nyingine zilikuwa zimepangwa kusikilizwa na kwa hiyo sijui kama nina kitu nimekiacha, ila ninachotaka kurejea ni kusema tuaminini haya tunaenda kuyafanyia kazi, na Bahati nzuri pia nimejulishwa kwamba yupo RCO na mwakilishi wa uhamiaji wa mkoa wa Dodoma. Kwa hiyo yuko Regional Crimes Officer, mkuu wa upelelezi wa jinai wa jeshi la polisi mkoa wa Dodoma yuko hapa pamoja na sisi. Alafu na mwakilishi wa mkuu wa uhamiaji wa mkoa wa Dodoma naye yuko pamoja na sisi. Kwa hiyo moja watashughulika na yale ambayo yanawahusu. Miongoni mwenu walisema juu kuwepo kwa kucheleweshwa kwa upelelezi. Hilo linamhusu mkuu wa upelelezi na uhusu jeshi la polisi. Na pengine hizo kesi kama mkiziainisha ni zipi zimechelewa, zinawarahisishia na wao kufuatilia kwa karibu na kujua changamoto ni nini. Lakini yale ndugu zetu wa Ethiopia, wale ndugu zetu wa Ethiopia, wale na wenyewe yuko mwakilishi wa mkuu wa uhamiaji wa mkoa wa Dodoma. Naye alichukua hili. Kwanza mimi ni washukuru uhamiaji. Kwa sababu wale jamaa wa Ethiopia wale walikuwa wamekaa hapa muda mrefu sana. Kila tukija tunawakuta, kila tukija tunawakuta. But this time around, safari hii mmesema hawa ni wapi? Kwa hiyo nawashukuru sana jeshi la uhamiaji kwa hatua hii mnayochukua. Ombi langu na ushauri wangu kwenu ni kwamba hawa watu tuwe wanapomaliza muda wao tuwe tunawaondoa mapema waende kwao wakaungane na familia zao. Alafu wasipesi humu ndani. Leo unaona tuko watu hapa 1254 na tumezidi uwezo wa sisi kuwepo hapa kwa watu kadhaa. Na jeshi halina rasilimali ya kutosha kuwalisha watu wote wale. Tungependa hapa wawepo watu ambao umoja kwa hata kwa idadi ni ndani ya ile idadi ambayo gereza hili lina mamlaka ya kuwahifadhi. Ila authorized accommodation capacity, ile halali ya malazi. Maana sasa mkizidi ndio unakuta kwamba inakuwa changamoto, kuna changamoto nyingine za kubanana na kadhalika. Kwa hiyo wenzangu ambao tumeandamana wote wana, kama nilivyokwisha kusema, ni watu wanaheshimika, ni majaji na wamekuwa na tabia, na hata mkurugenzi wa mashtaka kutembelea eneo hili. Yaani mtu anakuja kuwatembelea wala hata hana uoga, nia yake ni njema, anakuja kutafuta changamoto kama zipo ziwasaidie. Tunaenda kuyafanyia kazi haya yote. Na mwisho sasa, japo sio kwa umuhimu, niwashukuru sana kwa sala na dua zenu kwa ajili yangu. Hata kama nilikuwa siji gerezani, lakini nilikuwa napata taarifa za maombi yenu kwa ajili yangu, na ameendelea kuniombea na ujumbe wangu tuandamano nao hivi. Mungu aendelee kuwabariki sana. Kwenye kitabu kile cha Timotheo wa kwanza sura ya 2 mstari wa kwanza hadi wa 3, Mtume Paulo aliwaelekeza watu wote kwamba kabla ya shughuli yote anataka kwanza sala, dua, maombezi na shukurani zifanyike kwa ajili ya watu wote. Lakini akaongeza pia kwa ajili ya wafalme na wote wenye mamlaka, ili tuishi kwa amani na utulivu. Hili jambo ninyi mmekuwa mkilifanya kwa ajili yetu, Mungu aendelee kuwabariki sana. Kabla ya kuteuliwa na Mheshimiwa Rais kwenda kuwa mshauri wake wa masuala ya sheria, siku moja msajili ninaye hapa Mheshimiwa Silvia Rushashi, yeye alikuja huku gerezani sijui na nani, nadhani na Mheshimiwa jaji mwingine. Akarudi akaniambia, Mheshimiwa Jaji, kule gerezani wanakuombea. Pamoja wanaokuombea wanakuombea kwamba moja, usihame. Nisihamishwe hapa dunia, hapa Dodoma. Lakini la pili ni staafu. Sasa bila kustaafu lakini ukweli kwamba nilihama nikaenda Ikulu na sasa tena nimerudi kama jaji mkuu. Nadhani hilo ombi lenu la kwanza limeendelea kubarikiwa na Mungu. Ile la kustaafu, kama Mungu amenijalia uhai, itafikia hatua tu nitastaafu na watu wengine wataendelea. Lakini ninyi ni watu wema na ninyi Mungu aendelee kuwabariki sana. Msiache kutuombea kama maelekezo ya neno la Mungu yanavyosema. Niendelee kuasa kwamba mna watu wazuri, maofisa hawa wanawatunza vizuri, ni watu wema, wanawalea, endeleeni kuishi nao vizuri, zingatieni sheria na taratibu za humu gerezani.
Alafu siku moja niwauliza watu pale, kama niliuliza ofisa mmoja wa magereza mbele yangu, kama unajua kama kuna mtu alihukumiwa adhabu ya kifo au akapatikana na hatia kosa tu la kufungwa na kosa la kuua bila kukusudia, manslaughter, akatumikia adhabu akamaliza, au akapewa conditional discharge au absolute discharge, kama huwa wanarudi huku gerezani kama wahalifu. Yule askari afisa magereza aliyekuwa mbele yangu alisema kwa uzoefu wake huwa hawarudi. Ila wenzangu na mimi wale ndio wanarudi. Sasa hii inamaanisha umuhimu wa jinsi ambavyo mnalelewa vizuri, mnabadilika, kwamba mkirudi huko nje mnaendelea kuwa raia wema. Mungu aendelee kuwabariki sana. Kwa hiyo Commissioner General, napomaliza hapa na kuwashukuru hao ndugu zetu, naomba turuhusu kama ulivyosema, nina ratiba nyingine, naona kama muda unakaribia, lakini kabla sijaondoka nataka niwaone wale wenzetu. Kwa hiyo jamani, Mungu aendelee kuwabariki sana, asanteni sana.